Tumeamua that we are going to follow the president for his own reason. Nilikuwa na mzee mwingine hapa ananiambia, na pia tukushukuru, kuna daraja hapa kwetu unazungukaga kama 5 kilometers, a place that you are supposed to access in less than 500 meters. Tukushukuru wewe na serikali ya President William Ruto. Atiwa daraja hapo ya kuvuka kutoka Gatano mpaka Nazareth ya about 65 million ambayo inajengwa saa hii, ndio hiyo daraja imalizike. Sikilizama, sisi tunataka kazi na lazima sometimes tukae tujiulize tunataka nini. Unajua siasa sio kupiga kelele peke yake halafu unaenda nyumbani. Si mmeona ile kazi tumefanya hapa Kiambaa? PS tukushukuru, barabara zile zote tulikuwa tunafuata, tukianza Gachie, tukielekea Gacharage, tukitoka hapo tuko Mushadha, tunajenga mahali inaitwa Mushadha Kayafa. Tunatoka hapo tuko na Duota, Gathanga, tutokezee pale Ruaka. Tuko na barabara pia za ametuahidi anatengeneza pia watu wa pale kawaida. Tuanzie pale Kimoroni tutembee, ifungue hiyo barabara ya hapo nyuma, tuweke rami, ikuje itokezee hapa Marigo. Tunaweka rami hapo. Sio ndio kazi kusema tunataka kuchaguliwa? Na mnataka President William Ruto aendelee na kufanya hiyo kazi imefanyika. Na tunawaambia wengine wangojee, wakati wa siasa bado hatujayapata. Tuko na zaidi ya 60 kilometers zinawekwa rami hapa kwetu. President ametupatia TVET, hatukuwa nayo. Tuko na KMTC inajengwa pale Karori ya more than 200 million. Kwa hivyo sisi mkiona tumejipanga hapo nyuma ya William Ruto, sisi wajinga. Tunajua ile kitu tunafanya. Na niwaambie hata leo mkiniambia panda juu ya gari sijui utembee uende wapi, mimi mwisho wa mwezi nitapata mshahara. Nikiwa opposition ama nikuwe wapi? Serikali. Wewe kuna mshahara utapata? Si mshahara yako ni maendeleo ambao Kawanjiku atare? Kawanjiku ataleta. Kwa hivyo sisi tutashikilia hapo tukiendelea kujenga taifa letu. Si mnajua.
Wale ambao wako saizi, sione kusema kweli, yule ambayo ako na manifesto mzuri na ako na agenda mzuri ambayo inaweza saidia watu wa taifa la Kenya. Ukitoka kwa serikali saa hii, na serikali ni yenu, nyinyi ndio mlijenga, uende opposition, alafu uanze tena kuzunguka, uanze kuambiwa kuna wengine watatengeneza serikali, sio ni kutapeliwa. Mwenye anakuambia hivyo, yeye mwenyewe asimame. Anasema kuna mwingine anaitwa cousin ndio atasimama. Huyo cousin itamaanisha atachapa ingine yake 10. William Ruto anaomba yake 5 aondoke. Jamii hii ikuje ipate kiti tena isongeshe. Lakini yule anakuambia 10 anakusongesha mwaka ingine 15 ndio mfike tena kwa kiti. Which one is the easiest mathematics? Huyu wa 5 tumpea tuondokee, ama nyinyi mnataka mwingine anachapa 10 alafu ile ya 15 ndio mtaingia?
Yeye alipokuwa deputy president, kuna barabara alitujengea, kuna barabara alileta hapa Kiambaa, kuna soko ambayo alijenga. Si basi barabara inaweza kuwa bei kali, shule inaweza kuwa bei kali, soko inaweza kuwa bei kali. Kuna choo alijenga mahali ambayo tunaweza itanisha na yeye. Na basi kwa nini akuwe anachokoza Kawanjiku ambaye ni mchapa kazi?
In Kiambu, we now have 30 markets ongoing, some at 96, 98% under construction. Because you must have a clear vision and an agenda of what you want to do for the people of Kenya. Go and sell it to the people of Kenya. Lakini ukijidanganya ati oh, nitabebwa ati na wengine ati sababu ana ushawishi. Hakuna mtu ako na ushawishi kwa akili za Wakenya. Wakenya wataweza kujichagulia viongozi wao na wataangalia utendakazi ya ne wako. Those are 4 PSs from this county. We have CS William Kabogo, ithe wa gũkũ gwitũ, na mwena yours faithfully Kimani wa Ichung'wah, the majority leader of the national Ateto. Twarutire na ndugu na president, he gave me the choice ya guthura. Akĩnjũria atĩ aca ndĩna wĩra ũngĩ ũrĩkũ wa kũruta, ona niĩ no ngũruta ciakwa. Tata wa President William Ruto.
Na mnafikiri tunaweza kuja na William Ruto na ni kanisa akose kutumana? Haya, kanisa letu the Worldwide Gospel Church and Bishop, you know, we have another bishop in Abu Kawanjiku na Bishop Kosgei is also a member of this church and a bishop. Kanisa letu wamechanga pesa ambazo already ziko kwa bank 1 million shilling. Haya, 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 haya. Na najua iko wageni wengine wamemtuma. CS Kipchumba Murkomen.
Asante sana. Karibu, karibu, karibu. Hapa tumekuja kuonyesha hatujasahau na mahasla, ama ni aje? Mmeshaona Ichung'wah hapa? Si mara ya kwanza amefika Nazareth. Simpigia makofi jameni, amefika. Nigetha mumenyage ciĩgĩkũ itirĩ kĩ? Itirĩ ũkabi. Tene tũkĩrarĩranĩra harĩa rĩu tũkũruta kũ 100,000 cia gwaka kanitha. No rĩu ũmwe ona mũroiski mwainire rathimo ũmwe nigetha rĩrĩa nyũmba itũ yagĩa. Mimi si mtu mzuri. See, there is something good that can come out of Nazareth. Na hii Nazareth na hii Gatono na hii Kiambaa, hapa ndio rais alipata mjumbe wake wa kwanza wa chama cha UDA. Church, wale wanafikirianga sina kanisa wajue leo niko na dini. Naambia mheshimiwa, naambia Madam Mary, rafiki yangu sana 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 sana. Sisi mkiona tunaruka juu tunafanya nini? Ni kujua mahali Mungu ametutoa. Otherwise kama sio Mungu hatungekuwa tumesimama hapo. Kwa hivyo wale watu wanatuuzia uoga ati 2027 sijui utarudi Gatono. Gatono ni hapa chini kama wa brother iko. And I appreciate, Bishop, what you have said that we were wondering during the Gen Z na ile maneno ilikuwa hapo mbele. Sasa unaambiwa usiende kanisa. Na wewe ni mtu wa Mungu unataka kwenda kuomba kanisa. Sasa ukifukuzwa kanisa utaenda kwingine. Tumekuja kufanya, we just come to worship because we know it is by the grace of God that we are here. Sasa mahali kuna Biblia inasema never fear who kills the body, but fear he who can kill the body and send your soul to hell. Si namna hiyo? Kwa hivyo hata wachungaji, hata wanasiasa ni watu wa Mungu.
Sasa sisi tunajua nani ako na bunduki. Sisi tunajua. Na wewe my friend, sikiza mimi sawa sawa. Na kama kuna rafiki ya huyo mtu ako na bunduki yako hapa, hiyo bunduki uko naye, we will come for it. Tutakuja kuchukua, lete mapema. Na tukikuja kuichukua, kwa sababu hatuwezi kukuruhusu utumie bunduki kuiba ng'ombe ya watu, kuua wamama, kuua watoto, kuua wazee, ati wewe ni mjeuri. Hiyo ujeuri tutakumalizia. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo kila mtu iko na bunduki, tafadhali my friends, mapema asubuhi rudisha bunduki. Hakuna mwananchi atakuwa na bunduki. Wewe kama unataka kuchunga ng'ombe, tafuta fimbo, enda chunga ng'ombe. Bunduki wachana naye. Tumekubaliana? Ama mnasemaje watu wa Samburu? Watu wa Baragoi mnasemaje? Iko bunduki inachunga ng'ombe? Bunduki inaua watu, bunduki inaua wanyama, bunduki inaua watoto, bunduki inaua kina mama, inamaliza wazee, inatuletea wajane, inatuletea mayatima. Hiyo maneno tumesema no. Kila mwananchi achunge mali yake na fimbo. Watoto waende shule. Ama namna gani? Kama unataka mambo ya bunduki, tunaajiri police next week. Wewe kuja tukuajiri kwa polisi, uende ushike bunduki, uendelee na hiyo kazi. Ama namna gani?
Jiandikishe ndio nipate information ya kukupangia mambo yako ya madawa, mambo ya munaona huyu Lekomontare hawa pamoja na seneta wetu wote na ule mrembo wetu seneta saidia kule bunge wamepitisha sheria ndio tuwe na SHA. Wamepitisha
Tumepanga vile mtapata passport. Sasa wewe jipange na mjumbe yako, kazi iko inakungoja. Nyinyi mnajua juzi nilianzisha mpango mkubwa inaitwa Nyota. Tumesema kila ward tuna Yule ambaye hujasoma, hujapita standard 8 kutafuta taaluma, we are going to pay for you. Tutatafuta vijana wa kuwapanga wajue. Sasa sikizeni watu wa Baragoi, kesho tunaanza awamu ya kwanza barabara ya lami. Si mnajua lami tulitoa huko Laikipia. Jambo la nne, mimi nataka niwaambie, situwakishe stima ndio tuendelee namna hiyo. Mnasema tuendelee namna hiyo. Jambo la tatu, lazima nipange barabara za hapa, tujenge barabara na tuunganishe stima na tupange mambo ya matibabu ya SHA. Zamani ilikuwa ni mwananchi anaenda hospitali, wengi hawana uwezo, ndio tumesema tubadilishe mfumo wa afya, elewa? Ndio tukaanzisha mfumo mpya ya Universal Health Coverage. Yule ako na kazi ama asiwe na kazi, yule ako na uwezo na yule asiwe.
Karibu sana Mheshimiwa Rais. Huyu ndiye rais wa kwanza kuweza kufika hapa kwetu siku ya leo. Akiweza
Ya hafla ambaye iko hapa leo. Makofi wananchi akifungua. Asante sana Mheshimiwa Rais. Bamba la maelezo sasa liko wazi.
ikiwa ni fundi nambari 1 nchini Kenya. Kuna mahali pa watoto kucheza vile vile, pia kutakuwa na mahala pa kuuza. Utakuwa unapata huduma zote hapa, ikiwa ni pamoja na chakula. Haina haja ubebe chakula kutoka nyumbani, utaweza kupata chakula.
Milioni 190, 190 million. Ni sababu tunataka kuwakisha stima, ni tuondoe giza.
Eserian pookin na.
Mimi nimejitolea vile mliona mimi na Prime Minister Raila Amolo Odinga ambaye ametuacha, tulikubaliana tuondoe chuki kwa Kenya, tuondoe ukabila kwa Kenya, tuondoe migawanyiko kwa Kenya, tuondoe mambo ya kisirani kwa taifa letu, tuunganishe Wakenya wote wawe kitu kimoja, na ndio tukatengeneza serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Baragoi, nawauliza tuungane, watu wa Samburu tushirikiane, watu wote wa Kenya tushirikiane, tukue kitu kimoja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Si tusimame pamoja ndio tupate nguvu, ndio tusukume taifa letu liende mbele. Ama mnasemaje watu wa Samburu? Tumekubaliana tutashirikiana pamoja tuende mbele pamoja. Hebu nione wala anasema tutashirikiana tuende mbele pamoja. Si umoja ni nguvu jameni? Si tusimame pamoja ndio tupate nguvu, ndio tusukume taifa letu liende mbele. Ama mnasemaje watu wa Samburu? Tumekubaliana tutashirikiana pamoja tuende mbele pamoja. Hebu nione wala anasema tutashirikiana tuende mbele pamoja. Harambee! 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 Ati Samburu mnasemaje? Ati Samburu mnasemaje? Na Baragoi mnasemaje? Na Baragoi mnasemaje? Na Samburu mnasemaje? Haya, mi naona kweli nyinyi mko hapo kwa two term. Tumewapatia pesa milioni 190 ya kujenga soko kubwa, milioni 190, 190 million kujenga soko hapa ya ghorofa mbili, si ndio? Ndio mufanye biashara, muzalishe uchumi ya sehemu hii. Tulimwambia mama mboga, si ndio? Si mulisikia story ya mama mboga? Si tulisema tutamshughulikia mama mboga? Sasa mama mboga hapa Baragoi atakuwa anauzia mahali soko, na ni soko ya ghorofa.
Nyinyi mnanielewa? Watu wa Baragoi tunaelewana? Jambo la pili, sio soko hii peke yake tunajenga hapa. Tunajenga soko ingine mahali inaitwa Olenini Serolipi, na tunajenga soko ingine kule Kirimon, na tumemaliza soko ya pale Maralal Town, kwa sababu tunataka wakati maendeleo inaendelea Kenya, maendeleo inaendelea Samburu. Nataka niwaulize hawa community health promoters ni watu wazuri sana. Hawa wamama na wazee nawapenda sana, wanatufanyia kazi mzuri kule mashinani. Na mimi tutasimama na nyinyi kidete, muhakikisha kwamba mnawasajili hawa wananchi wote. Tunataka kila mwananchi hapa Samburu ajiandikishe, ndio tuwe na information na data ya kuhakikisha kwamba tunashughulikia mambo yenu ya mambo ya matibabu. Hatutaki mtu tena auze shamba yake ama auze mifugo yake ama auze ng'ombe yake ati anaenda kulipa hospitali. Sisi tunataka kuwalipia mambo ya hospitali kama serikali. Kujiandikisha kwa SHA ni bure. Wewe jiandikishe ndio nipate information ya kukupangia mambo yako ya madawa, mambo ya madaktari, nipange mambo ya equipment na tujunge na tuone tutajenga hospitali namna gani, na tutashirikiana na hawa viongozi wenu. Mimi nataka nishukuru hawa wabunge wote. Mnaona huyu Letipila huyu? Mnaona huyu Naisula? Mnaona huyu Lekumontare? Hawa pamoja na seneta wetu. Seneta wetu huyu mungwana anaitwa Eltumbesi. Hawa viongozi wote na ule mrembo wetu seneta huyu na women rep wetu, mama wetu wa county huyu mama Lenguris. Hawa wabunge wote wamenisaidia kule bunge, wamepitisha sheria ndio tuwe na SHA, wamepitisha pesa ndio tuweze kuwa na madawa na matibabu na madaktari pamoja pia na madawa. Tumekubaliana jameni? Wapigie makofi hawa wabunge jameni kwa kufanya kazi ya bidii. Kwanza nilisimama hapa Baragoi nikasema mambo ya wizi ya ng'ombe, mambo ya kukosesha watoto usalama, mambo ya kuleta mayatima na wajane katika Baragoi hii, katika Samburu hii itakoma. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Si nilisimama pale nikasema tutasimamisha hii ujinga. Sasa sikizeni, nasikia kuna watu wengine wanataka kurudisha hiyo ujinga hapa. Mwambie mimi nimerudi hapa tena. Na nimesema hiyo ujinga haiwezi kurudi hapa. Mambo ya kuleta maafa hii dunia, mambo ya kukosesha watoto wetu masomo, kuleta wajane na mayatima, kuharibu usalama, serikali ya Kenya tutasimama kidete. Wale watu nilituma siku ile wako njiani tena. Waambie hao watu waanze kufunga safari, waanze kutembea.